Yes, natumaini ya kwamba tunazidi kujienjoy ikiwa tarehe ni ya 14 mwezi ni wa pili, siku fulani hivi ya wapendanao, lakini siku pia ya mapenzi mubashara. Najua watu wanazidi kujienjoy na zile rangi nyekundu kama zinazidi kushika hatamu hivi, lakini mwisho wa siku pia vile vile chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja itakuwa poa. Mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Yaani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa kama kawaida ilivyo ada, katika tarehe 14 mwezi wa pili ya kila mwaka ni siku kuu ya Valentine Day, lakini kwa Kiswahili basi tunasema ya kwamba ni siku ya wapendanao. Baadhi ya watu kama vile wanaenjoy mapenzi, lakini kuna baadhi ya watu kama vile wanaumia hivi. Hapa nakuwa namaanisha brother to Diamond Platnumz, kwani kama siku yake ya leo hivi haitamuendea poa sana, kwamba ile Zari ameweza kumaliza ule uhusiano kati yake na Diamond na kuweza kuposti caption ambayo kama inaumiza hivi. Mwisho wa siku ameweza kuposti ua fulani jeusi, na kama tunavyojua kwamba rangi nyeusi au ua jeusi laashiria msiba, lakini chini yake akaweza kuandika caption ambayo kiukweli kama inaumiza hivi na pia vile vile inachoma. Labda nikasome kile ambacho Zari ameweza kukiandika. Lakini mwanadada Zari ameweza kukiandika katika lugha ya Kiingereza, lakini nitakwenda kutranslate katika lugha ya Kiswahili ili kila mmoja tuweze kwenda sawa. Elewa ya kuwa hiki ni kitu kigumu sana kwangu kukifanya, kimekuwa na tetesi nyingi sana kwangu na katika vyombo vya habari. Kuhusiana na usaliti, kwa huzuni nimeamua kuvunja uhusiano wangu na Diamond. Tunaachana kama wapenzi lakini sio wazazi. Hii hainipunguzii mimi kuwa mwanamke mwenye kujitegemea na mama mwenye kujijali. Boss ladies wote mnatakiwa kufahamu. Nitaendelea kujijenga na kuwa mwanamke mwenye ushawishi. Nitahamasisha wanawake wote kuwa mabosi ladies. Nitafundisha mabinti zangu kuwa na heshima. Nitawafundisha mabinti zangu kuwa washindi cause mimi ni mshindi. Happy Valentine Day wote. Kitu ambacho alichoweza kukipost mwanadada huyo hapa hivi, unaweza kumuita Zari au the boss lady katika siku hii hapa hivi ya Valentine Day. Lakini yako mengi sana ambayo bado watu wanajiuliza kichwani ya kwamba inakuwaje penzi limevunjika na katika siku hii hapa hivi ya Valentine Day. Mimi kama ni sio msemaji mkubwa sana bana, nikamwambia kwamba unaweza ukacomment chochote hapo chini na ukaandika mawazo yako, lakini mwisho wa siku pia unaweza ukalike. Kikubwa zaidi ni kusubscribe katika Danny Dee TV. Chini ya TV video kwako iko button fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa amani sana kwako. Nikasema kwamba happy Valentine wote, tuzidi kujienjoy pia.